Yes sir, nataka nimhoji huyu jamaa hapa chap chap anaingiza shilingi ngapi, anapata shilingi ngapi kwenye kazi. My brother, how are you? The Dutch is good? The Dutch job. You like it?
This one?
No, really good, right? How much do they pay?
$15 an hour.
15?
Yeah, $15.
How many hours do you work?
6 hours a day.
6 hours only a day?
Yeah, 6 hours.
How much do you make like a week? Like how much can you make it?
I would like 700 maybe.
700? Maybe 8?
Huh?
700? Ah, only 6 hours here. All right. Not bad. Ah, jamaa anakwambiaje? Yeye anafanya masaa 6 tu kwa siku, anatengeneza dola 700 labda kwa wiki. Wiki nzima yeye anatengeneza dola 700, lakini anafanya masaa 6 kwa siku. Masaa 6 ni kama vile part time, inakuwa sio full time kazi, yaani inakuwa kama vile unafanya kazi ya part time tu, haufanyi full time, na ndio maana unakuwa unafanya masaa 6. Lakini kama ukitaka ile pesa kabisa, inabidi ufanye masaa 12, which ambayo yule anafanya masaa 6 kwa siku, alafu pale unaweza kukuta anafanya labda siku 5 tu kwa wiki, na sidhani kama 5 yenyewe anafanya. Unaweza kukuta anafanya siku 4 kwa sababu ile kazi mimi naijua. Unaweza kukuta anafanya tu siku 4 kwa wiki, alafu masaa 6 tu kwa siku, which ambayo anatengeneza 700. Sasa kama mtu mwenye njaa zako, mwenye shida na pesa, unapiga masaa 12 kwa siku na unapiga siku 5 kwa wiki au siku 6, sana sana 6. Kama Mwafrika umetoka Afrika sasa hivi unakuwa na nguvu nguvu kidogo ya kupambana, unakuwa na nguvu, una uwezo wa kupambana sana. Inabidi upige masaa 6, I mean siku 6 kwa wiki, masaa 12 kwa siku, which ambao ukipiga hivyo utakuwa una uwezo wa kutengeneza dola 1400. Dola 1400 ni sawa na Tanzania, ni sawa na milioni almost 4. Inakimbilia kwenye milioni 4. Kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza milioni kama 4 hivi kila wiki. Kila wiki milioni 4, kwa mwezi inakuwa hapo milioni 4 mara 4 shilingi ngapi? Papa 8, 12, 16. Unaweza kutengeneza milioni 16 kila mwezi. Milioni 16 kwa kazi ile tu ya kuendesha baskeli. Unaweza kutengeneza milioni 16. Sasa hii milioni 16, toa milioni 2 kwa ajili ya nani ya chumba unachokaa. Kwa sababu chumba lazima utapata labda cha milioni 2. Toa milioni 2 ya chumba unachokaa. Alafu toa milioni 1 ya chakula kwa ajili ya chakula. Hapo inabidi uwe pia una asubuhi unakunywa chai nyumbani, mchana unakula kazini, chakula cha kununua tu. Alafu jioni unakuwa unakula nyumbani. Kwa hiyo tuweke milioni 1. Kwa hiyo milioni 3 hapo umeitoa kwa ajili ya chumba unacholala na chakula. Unabakiwa na shilingi ngapi katika ile milioni 16? Milioni 13. Milioni 13, toa milioni 1 nyingine. Toa milioni 1 nyingine kwa ajili ya umetuma labda familia yako huko nyumbani, umewatumia 500,000 kama umeacha watoto, mke, maana wengi unajua tunaacha wake huko, watoto huko nyumbani Tanzania. Kwa hiyo lazima uwe una take ya bado familia. Kwa hiyo tuseme umetuma milioni 1 nyumbani, milioni 1 nyingi. Inategemea lakini na maisha ya mtu. Kama umewazoesha kizunguzungu sana, milioni 1 ni sawa kila mwezi unawatumia. Kama hujawazoesha watu wako maisha ya kizunguzungu sana, wamezoea tu maisha ya kawaida, tuseme unawatumia labda 500,000 kila mwezi. Kwa hiyo unakuwa umetumia milioni 3 na 500,000 hapo umebakiwa na milioni 12 na 500,000. Aya, ile 500,000 itoe kwenye mahitaji madogo madogo, labda umetamani nguo, kiatu, japokuwa hapa ndugu yangu kwa maisha alivyobize, huo muda hata wa kuvaa viatu sijui nguo hautaupata, nikwambie ukweli. Baba wewe kama mimi hufanyi kazi sana hapo sawa. Hautaupata ule muda wa kupendeza pendeza sana sijui nini. Muda mwingi utakuwa tu umevaa nguo zako za kazini, umeingia job. Kutembea kwako wewe labda kwa mwezi mara moja ndio utakuwa unazurura zurura. Kwa hiyo yani huhitaji ile nguo nyingi sana kila kununua nunua muda mrefu au viatu. Kwa hiyo tuseme mahesabu hayo. Alafu sasa unabakiwa na milioni ngapi hapo? 12. Milioni 12 toa taxi. Taxi toa milioni labda 2. Unabakiwa na milioni 10. Kwa hiyo kila mwezi una uwezo wa kusave milioni 10. Hiyo yani inaenda kwenye saving yako tu ya mipango yako. Kila mwezi una uwezo wa kusave milioni 10. Na pia ile la tax iliyokatwa na serikali kila mwaka unarudishiwa. Watu hilo hawawaambii ukweli. Kila mwaka unarudishiwa. Serikali hapa kila mwaka watu wanafaili tax mwezi wa pili.
Wakifaili tax, serikali wanakurudishia zile hela zote walizokukata kwenye tax. Na ndio maana hapa kila mwaka watu wanapata mihela mingi, ile inakuwa kama mihela ya bure, yani unaipata. Kwa sababu inakuwa ni pesa kama zile ulizokata kwa tax, unakuwa kama uliziweka tu. Kwa hiyo hela zote zinarudi, unarudishiwa pesa zote na serikali. Kwa hiyo hapo wewe kila mwezi wa pili unakuwa wewe tajiri yani. Ukosi milioni 30, 10, 15, inategemea na ufanyaji kazi wako. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha ya nje yanalipa, yanalipa mno. Mahesabu yako tu yawe mazuri. Na kuna mtu mwingine anajua bajeti bwana, usipime. Anajua kujibana, anajua kujibana, usipime. Mimi nishaishi na watu wanajua kujibana. Noma, mtu atumie hela. Mtu asubuhi anachukua mkate wake nyumbani pale pale, anachemsha chai tu chapu, kwa sababu chai ni rahisi nyumbani. Unakunywa mchana, mwingine anabeba chakula chake anaenda anaondoka nacho. Usiku anakula chakula alichopika nyumbani. Unakuta anajibana, si mchezo. Ana save hela ndani ya mwaka mmoja anatimiza malengo yake yote. Ila sasa changamoto ya ile kazi ni moja. Inahitaji papers, inahitaji makaratasi. Kama hauna makaratasi ndugu yangu, ile kazi huwezi kufanya. Inabidi uwe na makaratasi ndio utakuwa una uwezo wa kufanya ile kazi ya delivery style kama ile pale. Na kingine, faida ya ile kazi, hausimamiwi. Kama yule unamwona tu yuko mwenyewe, ni Mchina yule. Yuko tu mwenyewe tu anapiga zake pale, huyo anadeliver mapakeji yake, anarudi kambini, anachukua pakeji zingine, anadeliver mpaka masaa yake yaishe. Umeona? Na yule anafanya part time masaa 6. Kwa nini ufanye masaa 6 kama una bili na una malengo? Inabidi upige masaa 12. Kama una malengo yako unataka ufanikiwe, piga masaa 12. Piga masaa 14 kama una njaa zako. Mwaka wako mmoja tu unakomaa masaa yako 12 kwa siku, siku zako 6 kwa wiki. Mwaka wako mmoja tu umetimiza malengo yote unayoyahitaji. Vitu vyote vinatimia. Kwa hiyo ni maisha ni wewe mwenyewe tu, mipango yako jinsi unavyoipanga hapa. Hamna kitu ambacho hakiwezekani, kila kitu kinawezekana. Harakati zote zinawezekana. Una uwezo wa kupambana vizuri ukafanikiwa maisha yako kwa haraka sana hapa. Kwa ndugu zangu, karibuni sana. Kama unataka process ya visa, ni cheki mapema nikufanyie mipango na wewe uje zako mbele, mambo yaende sawa bwana. Yes, visa ni milioni 9, advance milioni 6, ndo tunaanza process. Ni cheki mapema. Na pia kama unataka tu mwaliko peke yake, process zingine utafanya mwenyewe pia inawezekana. Gharama ni dola 1,100 tu, na utafutie mwaliko fast kwa nchi yoyote ule unayotaka, na visa nchi yoyote unayotaka tunafanya. Na pia kama unataka madini mazito kama haya muda wote, usisahau kwenda kusubscribe kwenye Instagram yangu naitwa Official Dullah Star. Utaliona neno limeandikwa subscribe pale, libonyeze, chagua malipo unataka kulipaje kwa Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa au kadi yako ya benki, chagua lipia. Ni 46,000 tu. Utakuwa unaona madini yote nayoelezea kila siku. Na pia kama labda unaona neno subscribe ulioni kwenye Instagram yangu, update Instagram yako, unatumia ya zamani. Ukiwa unatumia version ya zamani hauwezi kuona. Ndugu zangu, tuko pamoja, tuko pamoja. Madini hayo matamu sana. Subscribe kwenye Instagram ili uweze kupata madini zaidi. Tuko pamoja.